ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 68, 69 mpaka aya 70 katika suratu Yasin, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia leo, waman nu'ammirhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala alkafirin. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu atuambia waman nu'ammirhu, na tunayemzeesha, nunakisu fil khalqi, tunamrudisha nyuma katika umbo. Tunayemzeesha tunamrudisha nyuma katika umbo. Afala yaqilun, basi je hawazingatii? Wama allamnahu shi'ra, hatukumfundisha Mtume Muhammad mashairi. Wama yambaghi lahu, wala haliwezekani kamwe, halimpasi kamwe la Muhammad kujua mashairi. In huwa illa dhikrun, haikuwa isipokuwa ni ukumbusho. Yani huu haukuwa isipokuwa ni ukumbusho Qur'ani. Wa Qur'anun mubin, na ni Qur'ani iliyo wazi. Liyundhira man kana hayyan, ili imuonye alo hai. Liyundhira man kana hayyan, ili imuonye alo hai. Wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, na neno litimie juu ya makafiri. Ni aya ya 68 mpaka aya ya 70 katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hizi, kama Ibn Kathir anavyosema katika tafsiri yake, yukhbiru ta'ala an ibni Adam, aeleza Mwenyezi Mungu aliyetukuka kuhusu mwanadamu, annahu kullama twala umruhu, wa mwanadamu kila umri wake ukirefika, kila umri wake ukiwa mrefu, radda ila dhafi ba'da alquwa, humrudisha kwenye unyonge, humrudisha kwenye udhaifu baada ya kuwa na nguvu. Wal ajzi, na humrudisha kwenye kulemewa, kawa mlemevu. Wa baada nishati, na baada ya kuwa ni mchangamfu. Hii aya wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, na tunayemzeesha tunamrudisha nyuma katika umbo. Ibn Kathiri ni hayo anayosema, ni mwanadamu umri wake ukiwa mrefu, kisha hurudi akadhoofika baada ya nguvu alizokuwa nazo.
Akalemewa baada ya kuwa ni mchangamfu, baada ya kuwa na nishati. Haya ni maneno ya Ibn Kathir katika tafsiri yake. Ashinqiti katika tafsiri yake yasema, ay nuqallibuhu fihi, twamgeuza mwanadamu katika umri wake. Fanakhluquhu ala aksi ma khalaqnahu min qabl, twamuumba kinyume na vile tulivyomuumba mwanzo. Wadhalika, na hilo, anna khalaqnahu ala dha'fin fi jasadihi, ni kuwa sisi tumemuumba mwanadamu kwa udhaifu katika mwili wake. Wa khuluwin min aqlin wa ilmin, na kukosa akili na kukosa elimu. Naam, mwanadamu ameumbwa ikiwa hana akili na kukosa elimu, bila shaka, kwa sababu hata Qur'ani tukufu yasema baada ya kuwa amemleta mwanadamu katika dunia, Qur'ani inasema huwalladhi akhrajakum fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, yeye ndiye aliyewatoa katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'an, hamujui chochote. Kwa hivyo pale mulipotoka kwenye matumbo ya mama zenu hamujui chochote, na akili pale huwaendee zake. Liko hana akili, hana akili, hana elimu. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu ish samian basira. Hiyo ja'alnahu samian, ja'alnahu basiran, hapo mwanadamu anaanza kukua kuwa, kukunduka kunduka na akili kupanuka panuka, ikaenda mpaka akafikia sinu rushdi, akili iko tamamu. Ndipo pale alipopewa taklifi za Mungu za kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanlaumu mwanadamu kwa kuwata kufuata sheria kutoka mbinguni, na aliponlaumu alinrudisha kwenye ukamilifu wa sinu rushdi, alam naj'al lahu walisanan wa hadainahu najdain. Kwa kuwa sasa aona mambo sawa sawa, asikia kisawasawa, hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ni kwa kuwa sasa sivyo vile alivyokuwa, sasa akili yake ya ruhusu, lakini kabla ya hapo alikuwa hana akili wala hana elimu. Thumma ja'alnahu yatazayadu, Shinqiti yasema kisha tukamfanya, Mwenyezi Mungu asema anazidi, anapanda anapanda, wayantakilu min halin ila halin, na anagura kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine, wayartaqi min darajatin ila daraja, na anakuwa akitoka kwenye daraja kwenda kwenye daraja nyingine, ila an yablugha ashuddahu, mpaka afikie miaka yake ya kupambanua mambo, miaka ya akili, miaka ya kubalighi. Wayastakmila quwwatahu, na zikakamilika nguvu zake. Wayaqila, na akawa na akili. Wayalama ma lahu wa ma alayhi, akajua lake na ambalo juu yake. Fa idha ntaha, akikoma sasa kwenye umri huo, nakasnahu fil khalqi, twaanza kumrudisha tena nyuma kwenye umbile. Asha kidogo akapanda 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 akafika hapa alipofika, kisha tunaanza kumrudisha tena nyuma katika umbile lake. Faja'alnahu yatanaqasu, tukamfanya pungua pungua, hatta yarji'a fi halin shabihatin bihali sabii, mpaka akarudi kwenye hali yenye kufanana na hali ya mtoto mdogo. Fi dha'fi jasadihi, katika udhaifu wa mwili wake, wa qillati aqlihi, na uchache wa akili yake, wa khuluwihi min alilmi, na kukosa kwake elimu. Alikuwa akapanda akapanda mpaka akafikia ile sinu rushdi, mpaka akakomaa, akaanza kurudi akarudi akarudi, akawa kama alivyotoka. Alianza hana akili, akarudi hana akili. Ile miaka inayotukosesha sisi vijana kusubiri, tukawachangalia wazee kuwa wamepiswa kwenye miaka hiyo. Sasa ndiyo hii waman nuammirhu nunakishu lilkhalq.
Na tunayemzeesha tunamrudisha tena nyuma katika umbile. Hili litampitia kila mwanadamu, na wanavyuoni watuambia wa aslu maana tankisi, asli ya hii maana tankis fi qauli llahi nunakisu fil khalq ja'alu a'la shay'i asfalahu, ni kujalia kile kitu cha juu sasa ambacho kiko juu sasa kuteremka, ndio aslu tankis hasba aqwali almufassirin. Al-Ghirnati katika kitabu chake At-Tashilu liulumi Tanzil asemaje? Ay nuhawilu khilqatahu, twaligeuza umbile lake, min alquwati ila dhafi, kulitoa kwenye nguvu kulipeleka kwenye udhaifu, wa min alfahmi ila albalahi, na kulitoa kwenye ufahamu kulileta kwenye ujinga tena, kurudi tena hali ya kuwa ni mjinga. Ndivyo mwanadamu alivyo jamani, na ndiyo mageuko yatakaompata kila mwanadamu, kama jinsi tutakavyofafanua katika akwali chungu mzima za wanavyuoni wa tafsiri. Haya ni maneno ya kitabu cha At-Tashilu liulumi Tanzil lilGhirnati. Abi Hayyan al-Andalusi katika tafsiri yake kubwa anayoita Al-Bahru al-Muhit asema wa fi hadha kulli, na katika haya yote dalilun, ni dalili ala anna man fa'ala hadhihi al-af'ila, kwamba mwenye kufanya vitendo hivi qadirun ala an yatmisa, ni muweza wa kumpofoa mwanadamu, wa kumfutilia mbali nuru zake awe haoni, na kumkita alipo awe hawezi kwenda mbele wala hawezi kurudi nyuma. Wa an yaf'ala bihim ma arada, na kuwafanya wanadamu atakavyo. Mwenye kuweza kufanya hivyo aweza na kuyafanya haya. Haya ni maneno ya Abi Hayyan al-Andalusi. Ama Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake kwenye neno la Mwenyezi Mungu anaposema waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq innahu kullama tala umru al-mar'i, asema kila umri wa mwanadamu unapokuwa mrefu, radda ila dha'fi, humrudisha kwenye udhaifu. Kila unapokuwa mrefu umri wa mwanadamu humrudisha kwenye udhaifu, baada alquwati, baada ya nguvu, wal ajzi baada nishat, na kulemewa mwanadamu baada ya kuwa mchangamfu. Mwanadamu huwa mchangamfu kisha hurudi nyuma, akarudi kule alipotoka. Na naam, hivi sasa sote ambalo tunalisikiliza darasa hili la neno la Mwenyezi Mungu, wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalq, ulivyokuwa ukikimbia ndivyo unavyokimbia sasa. Kurukaruka kwetu kwa sasa tulivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tukirukaruka. Hivi sasa tukiagana na vijana hawa wanaotutazama, tuteremkeni bilima pale tushindaneni, sisi wazee wote tutatwa nyuma. Jamaa watakimbia kama nkuzunguka ile ground mara tatu, kisha ukimaliza mara tatu kuzunguka ukimbie uje utawadhe upige rakateni ungoje mwenzako. Vijana watazunguka waje watawadha wapige rakateni, sisi tuwe huhema tu na pumzi juu juu, na kila mmoja mwambie mwenzake ngoja nami. Kwa nini? Kwa sababu sivyo vile tulivyotoka. Waman nu'ammirhu nunakisu lilkhalq. Tafsiru al-Baghawi, hii tafsiru al-Baghawi inaitwa Maalimu Tanzil, asema ay narudduhu ila ardhali lumuri, twamrudisha kwenye umri wa uzee. Hii nunakisu fil khalq shibha sabii, akifanana na mtoto mdogo, fi awali lkhalqi, kwenye umbile lake la kwanza. Na ni kweli, ni pale mtu nzima afikapo kwenye utu uzima wake, baada dhalika akawa mambo yake ya kitotototo, amerudi kwenye utoto. Wewe sasa umekuwa mtu nzima, ili sasa wewe umbembeleze mzee kwa utoto wako kama ulivyokuwa mtoto. Yeye ni mtu mzima akikubembeleza, yeye hakuchoka, na sisi tusichokeni. Yeye hakusema ya kwamba mtukutu mwana huu. Wakati mwingine ulikuwa ukimharia wakati amevaa kanzu yake yuenda msikitini, Akikushika tu ukamwachia vitu, ikawa ni lazima aivue ile kanzu, asikasirike. Na leo mzee atarudi kwenye hiyo hali, itakuwa sasa kipindi chako, tashtakia watu, utamlani, utamsonya, kwa sababu hiki ni kipindi kila mmoja atakitampitia, bali alojaliwa kupitiwa, si ala litlaki kila mmoja, kwa sababu kuna anayeyawahi mauti kabla ya uzee, kabla jinsi tutakavyofafanua katika aya. Na kumesemwa nunakishu fil khalqi, ay nudhifu jawarihahu, hudhufisha viungo vyake, baada quwwatiha, baada ya nguvu zake. Ni kweli. Wanarudduha ila nuksaniha, tukaviregesha kwenye upungufu wake, baada ziyadatiha, baada ya kuzidi kwake. Viungo vilikuwa barabara na ulikuwa na exercise za kisawasawa, ukiruka kweli kweli na ukikimbia kweli kweli, lakini angalia, zikapungua kasi zote, speed governor zako zote zikafungwa, ukawa huwezi tena, sivyo vile namna ulivyokuwa. Ndio waman nuammirhu nunakishu lilkhalq. Tafsiru al-Qurtubi na yeye asema, Qatada asema kwenye hii tafsiri, almaana an yasira annahu yasiru ila hali lharami, maana ni kuwa mwanadamu atafika kwenye hali ya uzee ama ukongwe, uchuzima, alladhi yushbihu hala saba, ambao hufanana na hali ya ujana. Haya ni maneno ya Qurtubi, mwanadamu atafikia hapo. Na Sufiani naye asema tena, Sufiani na yeye ayasema haya kwenye hii tafsiri ya Qurtubi, asema idha balagha 80 sanatan, mwanadamu akifikia miaka 80, taghayyara jismuhu, mwili wake huanza kubadilika, wa dha'ufat quwwatuhu, na nguvu zake pia zikadhoofika. Ukifikisha 80, haya ni maneno ya Sufyan, na Sufyani dira zake alisimama kwenye 80. Akifikisha miaka 80, mwanadamu mwili wake hubadilika na nguvu zake zikadhoofika. Lakini hapa huanza udhaifu mtu akipicha 60 tu. Akipicha 60 udhaifu huanza. Na siku zote, kila siku ikipita upungufu unaanza, kwa sababu siku zikipita zikienda huwa zala zile siku zako ulizokadiriwa kuishi katika dunia. Kwa hivyo upungufu kwa mwanadamu uko. Fatulul umri, kisha Sufiani akasema umri mrefu yusayiru shababa harama, hungeuza barobaro akawa nchu nzima. Walquwwata dha'fa, na nguvu zikageuka zikawa udhaifu. Waziyadata naqsa, na kuzidi ziada ikawa ni upungufu. Wa hadha huwa alghalibu, na hili ndilo sana, ndivyo namna inavyotokea sana. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Sufyan akasema, waqad ta'awadha sallallahu alaihi wasallam, alijikinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye dua yake, min an yuradda ila ardhilil umri, kuregeshwa kwenye umri wa uzee. Mtume kamuomba Mungu asimrudishe kwenye umri wa uzee. Na sasa pia tunasikia wazee wetu mara nyingi wakiomba wakisema, tunamuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa kufa kwangu itakuwa ni kheri, basi asinifikishe kwenye miaka ya kusumbua watu. Wao hutumia lugha hii. Kwa nini wazazi wetu wanasema hayo? Wazazi wetu wanasema hayo kwa sababu washakuwa na hadhari na watoto namna walivyo, tusije tukaregeshwa kwenye ardha lil umr, kisha ikawa badala ya kuteswa na walokando tukawa tunateswa na watoto wetu, ikawa tutateswa na watu wetu. Umekuwa ni mzee, iwe mwana ndiye anayekutesa. Mwana akikutesa, amemfungulia bibi yake nafasi ya kukufanya utakavyo. Ndipo wazee hivi sasa hawaombi kufikishwa katika ardha lil umr, kukwambia ataka ikifika ifike hata nsiwae kikwetu, kwa maana hata nsiugue, imekuja saa niende Nsiugue kuwapa watu tabu. Watu wengi maombi yao ni hayo, kwa sababu wameona ishara siyo nzuri kwa watoto wetu wa sasa walivyo. Katika kitabu Fi Dhilali lqurani Lisayidi Qutubi rahimahullah asema, washeikhukhatu naksatun ila tufula, ule uzee huwa ni upungufu sasa wa mtu kurudi kwenye ujana. Bighairi malahati tufula, bila ya utamu wa ujana. Maana mtu mzima anaporudi kwenye ile hali ya ujana hauwi ni ujana tamu, kwa sababu halirudi umbile la mtoto mdogo ambao huwa akivutia kwa kila jambo, hurudi nyuma kwenye kiakili ya ujana akiwa ni vile vile mzee. Maneno ya Sayyid Qutb. Wa baraatiha almahbuba, na ile baraa yake inaopendeza, kwa kuwa mwana mtoto mdogo huwa anapendeza. Mfano, ukimshika mtoto mdogo, wewe kama baba, mtoto aweza kukunyonya pua yako katika kule kucheza, akanyonya matavu yako, akanyonya midomo yako, akawa hukupaka mache kama mpaka jirangi nsikiche, lakini wewe mwenyewe ukawa huona raha mwenyewe, husikii dhiki za mache yake, basi waona ale mache yake mazuri na akakukoroge nzima nchu nzima alorudishwa katika ardha lil umri, akikuramba takimbia, wala hawezi kufanya hivyo kwa sababu haukufanana huu ujana uliozungumzwa na vitabu vya tafsiri kwamba kuwa ndio ule ujana wa kiasili upendezao. Ni ujana kimaana akili nusunusu, lakini sio kwamba kuwaweza kukufanya kama kufanyavyo kijana na wewe ukaridhika. Hata katika kukunajisi mwana pia huwa hakujambo, si kama atakavyokunajisi wewe mtu mzima. Ndio alivyokusudia Sayyid Qutb. Kisha akasema wama yazalu sheikhu yatarajau, hata atakuwa ule mzee hurudirudi nyuma, wayansa ma alima, akawa asahau alichokijua, watadhufu asabuhu, na viungo vyake sasa kudhuufika, wayadhufu fikruhu, na fikra yake sasa pia kudhuufu, wayadhufu ihtimaluhu, ihtimali zake zote kuanza kudhuufu, hatta yartadda tifla, mpaka akarudi akiwa mwana mdogo kabisa, ni mtoto mdogo kabisa. Walakinna tifla, Sayyid Qutb yasema, lakini mtoto mdogo mahbubu lathagha, mdomo wake wapendeza, tabsimu lahul qulub, nyoyo hutabasamu kwake, wal ujuhu, na nyuso vile vile hukunduka, inda kulli hamakatin, mbele ya kila upumbavu na kila ujinga atakaofanya ule mtoto mdogo, wallahi huwa ni mahbub kwa sababu ule mtoto udogo wake. Mtoto mdogo aweza kukupiga, aweza akakuuma, na wewe ukajizuia kwamba kuwa ni utoto na ni mchezo, lakini sio utoto wa mtu mzima alorudi kwenye kiwango kama hiko. Kisha akasema Sayyid Qutb, washeikhu mujtawa, na mzee hufikia akatukiza, la tuqalu lahu atharatun illa min atfin wa rahma, hakusemwi kuambiwa yeye kwenye kosa lolote analolifanya isipokuwa kwa utaratibu na rehma, kwa sababu ukitumia mbinu nyingine zozote yeye hutokwa na maneno ya kule umri wake kuwa ni mwingi, akaona kwamba kuwa pengine wewe unamuonea. Wa huwa matharu sukhriya kullaha badat alayhi makhailu tufulati wa huwa ajuzun, asema hueneza kwa kuona kwamba kuwa ni shere wakati inapodhihiri khiali za utoto akiwa yeye amelemewa. Kwa maana ule uzee wake ukimfanya kitu chochote, yaona kwamba kuwa umemuonea, wankosea adabu, nimetupwa. Na pengine mwana aweza akawa hupasuka kifua katika Kumchunga ule mtu mzima kwa utu uzima wake, lakini yeye yule baba ama mama akawa haoni, yeye huona ni kinyume, kama kwamba kwa huu mwana anamuonea. Ni steji hiyo inafika. Haya ni maneno ya Sayyid Qutb katika kitabu chake Fi Dhilali al-Quran. Wa kullama stahmaqa wa qad qawasat dhahrahu as-sinun, na kila inapoendelea kule kuinama kwake kulingamana na ule umri na mgongo wake vile namna unavyobadilika kwa sababu ya kupitiwa na miaka mingi, basi jambo lolote yeye huona kama kwamba kuachezewa na kama anafanyiwa istihza. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq. Kisha sema maana haya sasa, haya yote ambayo nimewatafsirieni ni makala ya wanavyuoni wa tafsiri katika vitabu vyao vya tafsiri. Kila mmoja akasema lake, na ni haya tu ya tafsiri. Lakini asema na maana haya, wa hadha almaana alladhi dallat alayhi hadhihi alaya, maana haya ambayo imedulishwa na aya hii, hii aya ambayo tumeisoma tukufu, jaa muwaddahan fi ghairi hadha almawdhi, imekuja kuwekwa wazi pasipokuwa pahala hapa. Mwenyezi Mungu asema waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq. Pana aya sasa huitafsiri aya hii. Sasa sikilizeni tulivyotoka na tulipo na tutakaporudi kulingamana na Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atuambia hivi katika suratu Nuh, malakum la tarjuna lillahi waqara. Ibn Abbas asema kwenye aya hii, malakum la tuadhimuna Allaha haqqa adhamati, kwa nini nyinyi hamumheshimu Mwenyezi Mungu, hamumtukuzi Mwenyezi Mungu haki ya kumtukuza? Malakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, na hakika amewaumba nyinyi kwa mabadiliko mengi. Ei, waqad khalaqakum, hakika amewaumba nyinyi fi atwari mukhtalifa, kwa mabadiliko tofauti tofauti, wa adwari mutabayina, na mizunguko sampuli sampuli. Taura nutfatin, akawaumba nyinyi kubadilika kukaanza kwenye mabadiliko ya tone la manii. Wa taura alaqatin, na mabadiliko ya pande la damu. Wa taura mudghatin, na mabadiliko ya pande la nyama. Ila sairil ahwal, mpaka kwenye hali nyingine alajiba, tena za ajabu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kushinda wenye, mzuri wa kuumba tena wa kushinda wanaojaribu kuumba. Mwenyezi Mungu ni ahsanul khaliqin, mzuri wa kuumba. Mabadiliko yako ya mwanadamu yameanza hapa. Sasa aya tukufu za Qur'ani zaweka wazi aya ambayo iko katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun aya 12 mpaka aya 16 asemaje? Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Sasa angalia vile namna unavyobadilika, na ni kweli, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu kwa asili ya udongo. Sikia mabadiliko. Thumma ja'alnahu nutfatan, kisha tukamjalia yeye ni tone, ambao hilo tone la manii likawa ndio mbegu. Fi qarari makin, katika makalio madhubuti. Makalio madhubuti ni ule uzao wa mwanamke ambao tone la manii ndiyo mbegu, kwenda ikaota hapo. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, kisha tukaumba tone la manii alaqatan, pande la damu. Fakhalaqna alalaqata mudghatan, tukaumba kwa pande la damu pande la nyama. Fakhalaqna almudghata idhaman, tukaumba kwa pande la nyama mifupa. Fakasauna alidhama lahma, tukaivisha mifupa nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, Kisha tukamtoa akiwa ni kiumbe chengine, sivyo alivyotoka. Ni mabadiliko au si mabadiliko, ikhwa? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba. Sasa ikiwa amekutoa khalqan akhar, kisha mwenyewe kajitukuza, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, pana mambo mbele. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi baada ya hapo mutakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, kisha nyinyi siku ya kiyama mutafufuliwa. Aya ya 12 mpaka aya ya 16 inatueleza wazi mabadiliko ya mwanadamu toka nutfa mpaka kuwa mwanadamu kamili. Ni kweli, waman nuammirhu nunakishu fil khalq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hilo la kuwaumba nyinyi ama kutuumba sisi, alituumba kupitia nini? Baada ya mabadiliko yalotajwa kwenye aya hii, Mwenyezi Mungu asema yakhluqukum fi butuni ummahatikum, anawaumba nyinyi katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin, umbo baada ya umbo, fi dhulumatin thalath, katika giza la aina tatu. Umbo baada ya umbo, tafsili ni aya tuliyoitafsiri, nutfatan, alaqatan, mudghatan, idhaman, lahma, thumma anshanahu khalqan akhar, ndiyo khalqan ba'da khalqin fi dhulumati thalath. Mabadiliko hayo yote yabadilika katika giza ya aina tatu. Wanavyoni wanasema dhulumatul batni, kwanza kwenye giza la tumbo, wa dhulumatu rahimi, na kwenye giza la uzao, wa dhulumatul mashimatil mantawiyati fil janin, na katika lile giza ambalo ni zile paipu mahsusi au zile kanzu mahsus ambazo ndizo anakaa mtoto, kisha akakaa kwenye uzao na uko kwenye tumbo, kwenye giza ya aina tatu. Na Mwenyezi Mungu akawa anakugeuza khalqan min ba'di khalqi, dhalikumullahu rabbukum. Ndipo kisha Mungu kasema huyo ni Allah ambaye ni Mola wenu mlezi wenu, lahul mulku, ufalme ni wake, la ilaha illahu, hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fa anna tusrafuna, basi mnageuzwa wapi nyinyi? Ikiwa hali ya uwazi ni hii ya Qur'ani, namna anavyozungumza mwanadamu mabadiliko yake kwenye aya ya suratu Yasin, nyinyi mwageuzwa wapi mpaka mukawa mambo ya usawa hamuyachii akilini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ameyasema katika aya ya 6 katika suratu Zumar. Kisha akasema tena Mwenyezi Mungu, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah ndiye ambaye aliwaumba nyinyi kwa udhaifu. Ni kweli, Allah ni ambaye amewaumba nyinyi kwa udhaifu. Kisha thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya udhaifu kajalia nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha akajalia baada ya nguvu udhaifu tena na ukongwe. Angalia, ulitoka dhaifu ukawa na nguvu, ukarudi dhaifu, ukenda kwenye unyonge. Yakhluqu ma yasha, anaumba Mungu atakavyo. Wa huwa al-alimul qadir, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na Mwenyezi Mungu ni muweza. Uwezo wake ndio ulofikia mwanadamu akapata mabadiliko hayo kwenye tumbo la mamake. Ndipo kwenye Qur'ani tukufu kwenye aya ya 4 na ya 5 juzu ya 30 Suratul Tin, asemaje Mwenyezi Mungu? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililo zuri sana. Ahsani taqwim. Kisha thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha chini kushinda walioko chini. Kumrudisha chini kushinda walio chini ni kule kuwa ahsana khuluqa, Mwenyezi Mungu ka ahsana khalqahu, kalifanya zuri umbile lake, kisha kaanza kubadilika, akarudi tena nyuma kabisa, akamrudisha tena chini kabisa, ni kule kurudi kwenye ukongwe kabisa, akawa nchu nzima kabisa.
Mambo humpita, haelewi alitendalo. Ni hii thumma radadnahu asfala safilin, lathibitisha neno la Mungu, wa man nuammirhu nunakisu fil khalq afala taqilun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya ya 5, katika kulitafsiri neno kwa neno kwa aya tukufu za Qur'ani, alifanya nidaa kwa watu wote. Kasemaje? Ya ayuhan nasu, enyi watu, in kuntum fi raibin min alba'th, ikiwa nyinyi muko katika shaka ya kufufuliwa. In kuntum fi raibin min alba'th, ikiwa mna shaka katika hili la kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turabin, basi musinkana kusema musiwe na shaka, sisi tumewaumba nyinyi kutokamana na udongo. Thumma min nutfatin, kisha kutokamana na tone la manii. Thumma min alaqatin, kisha kutokamana na pande la damu. Thumma min mudghatin, kisha kutokamana na pande la nyama. Mukhallaqatin, pande la nyama liloumbwa, wa ghairi mukhallaqatin, na lisiloumbwa. Kwa sababu uko kwenye tumbo la mamako, hilo pande la nyama laweza likapata umbile la kiumbe mwanadamu, ama likawa ni ghairi mukhallaqa. Linubayina lakum, ili tuwabainishie nyinyi tu uwazi wa mambo na uwazi wa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wanuqiru fil arhami ma nashau, na baada ya hapo tunaweka katika tumbo uzao wa mwanamke tunavotaka, ila ajali musamma, mpaka kwenye muda maalumu uliowekwa. Baada ya hapo ni mabadiliko haya. Thumma nukhrijukum tifla, kisha tunawatoa mkiwa ni watoto wadogo. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mufikie miaka ya kubalighi, kuwa werevu na wekevu na kuwa na akili zenu. Tukifika hapo, wa minkum man yutawaffa, katika nyinyi sasa kuna anayefishwa, faradhi ya mauti ikampata akafa. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr, na katika nyinyi kuna anayeregeshwa kwenye miaka ya nyuma ya uzee kabisa. Likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a, ili asijue baada ya kujua, ili asijue chochote baada ya kuwa yeye ni mjuzi. Na naam, warudishwa ila ardhilil umr, baada ya ujuzi ulokuwa nayo ukawa huna ujuzi tena, umerudi kwenye utoto mdogo kabisa. Hili likatiliwa nguvu na aya nyingine, wallahu khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndiye aliwaumba nyinyi. Thumma yatawaffakum, kisha Mungu atawafisha nyinyi. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr, katika nyinyi kuna atakayeregeshwa miaka ya nyuma kabisa. Likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a, ili asijue chochote baada ya kujua kwake. Inna Allaha alimun qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kadir, yani Mwenyezi Mungu ni umweza. Aya zote hizi zaunga mkono upungufu wa mwanadamu ulotajwa katika suratu Yasin, wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalq. Suratu Ghafir aya ya 67, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, huwalladhi khalaqakum min turabin. Sasa hapa akisema huwalladhi khalaqakum min turabin, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba nyinyi kutokamana na udongo, sawa. Thumma min nutfatin, kisha kwa tone la manii. Mungu katuumba kwa udongo ama kwa tone la manii? Tumeumbwa kwa udongo ama tumeumbwa kwa tone la manii? Manake hapa asema yeye ndiye aliyewaumba nyinyi kwa udongo kisha kwa tone la manii. Hapa haionyeshi mgongano, lakini kwa asiyekuwa Muislamu, kwa hawa ambao eti sasa hujaribu kutaka kujadili Waislamu kupitia kwa kitabu chao, hapa aweza kukutia shaka, na hakuna shaka. Aseme Sasa ni udongo ni manii? Kitabu chenu kiko vipi? Mwanadamu ameumbwa kwa udongo ama ameumbwa kwa manii? Hapa pana mambo akitafsiri. Ndipo pale nikasema ya kwamba mtu asishtushwe kwa mtu kuifanyia tahrifi Qur'ani. Qur'ani haikubali tahrifi shekhe. Kwa nini? Kwa kuwa Qur'ani ni kitabu kamili. Eti itolewe Qur'ani sura nusu nusu, eti mara Mashia wametoa Qur'ani yao, ati mara Wakristo wametoa Qur'ani yao. Hata hatubabaike. Wababaikao ni wengine. Haki mimi ililetwa miswahafu hapa na ikasomwa hasa. Baada ya kisha kusoma nilisimama nikaweka mambo sawa. Kasema tusifanyeni wasiwasi. Kitabu cha Mungu hakiwezi kubadilishwa shekhe. Kabisa, mtu asilale akaota shekhe. Hakiwezi kubadilisha. Hakuna usema kwamba kwa sasa itakuwaje Wakristo wanafanya hivyo wanafanya hivi, ni upuuzi. Mkupoteza wakati. Manake kuna mmoja alisimama mpaka katulaumu sisi. Mumekaa tu nyinyi katika miji bwana, mwastarehe, watu hupotoshwa huko wamepelekewa Qurani nyingine. Muislamu hata ambaye hakusoma shekhe, hunswahafu alozoea, akapelekewa kitabu chengine hakitaki. Muislamu ni Muislamu shekhe. Kumbukeni kisa, nimesahau ni mji gani, jitu ambalo ni kafiri kutaka kuwaonyesha makafiri wenzao ya kwamba kumtoa Muislamu kwenye maadili ya kitabu chake hatuwezi kabisa. Jamaa akasema twaweza. Kafiri mwenzake akasema hamwezi. Kivipi? Akaambia kwanza tufanyeni jaribio, tufanye majaribio, itatupa picha ya kuweza kuwatoa kwenye maadili ya hiki kitabu ama kutoatoa. Akaambia haya, vipi? Akaambia tu siku ya Jumapili tuwaotee jamaa wako katika kanisa. Baada dhalik tuchukue Bible hii tuichane chane, tuichane chane, baada dhalika tuipeperushe katika barabara, milangoni, nini, lakini wawe hawatuone. Kisha tuweke ujasusi wetu unatazama watakapotoka kwenye kanisa wataekti vipi. Baada ya hapo tutashika mfumo mwingine. Wakafanya, ikachukuliwa kitabu na wao hukiita kitabu kitakatifu, wakakichana chana, wakakichana chana, ikapeperushwa katika kila sehemu. Kisha ujasusi ukawa uko chonjo. Jamaa wakati walipomaliza ibada yao ya mdundo, washachoka kucheza, sasa ikawa wanatoka na machai yao washaabudu. Wakitoka wakawa wanaambizana, lakini si ni Bible hii? Nani aliyefanya kazi hii? Na huku anaikanyaga kila mmoja mshishie mrembo wake mkono na kiskati chake, wendao zao washaabudu. Wakakanyaga kanyaga wakaenda zao, mambo yameisha. Sawa, ujasusi kule unatazama. Wakenda kwenye conference yao, haya mumeona? Tumeona. Haya sasa tungojeni siku ya Ijumaa. Sasa khutba yaendelea, Waislamu wote kimya, manake ni watu wa nidhamu. Khutba ikiendelea kimya, huwa humsikiliza khatibu tu. Tuichane chane Qur'ani barabarani, kila sehemu, ujasusi kisha nao fanye kazi yao. Wakafanya siku ya Ijumaa, wakaifanya hiyo kazi. Sasa imamu baada ya kutoa salamu watu hutoka, subhanallah. Atokae kuiona Qur'ani kwanza upata mshtuko, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, kupiga istighfari mwenyewe. Wanawake, watu wazima, mabarobaro, vijana, kazi hakuna kwenda kula shekhe, kuokotwa shekhe, ikaokotwa ikaokotwa, na huku jamaa husonya huntefuta, tusimpate alofanya kazi hii, na tukampata alofanya kazi hii tutamchana chana kama alivyoichana. Ujasusi wasikiza tu, wallahi hakuondoka mtu mpaka wakahakikisha ardhi tahara, hakuna hata ukurasa mmoja wenye harufu moja. Wakarudi kwenye conference, ule bwana akamwambia, je, mwasemaje? Akasema hatuwezi, hatuwezi, maana nkutefuta mauti. Kana pale mtu alijitokeza tu Aseme kwamba kwa niloifanya kazi hiyo ni mimi. Shekhe, haongepatikana hata mfupa wake. Sisi tu twajiachilia kwenye wakati tulionao kwa hofu nyingi, lakini ezi ni ya Waislamu sha. Sasa hapo nakupa ni mfano, ni kitabu hiko kile chaitwa kitabu kitakatifu, na pana taharifi chungu nzima ndani yake na kikakanyagwa kanyagwa, lakini angalia ambacho ni kitabu kitakatifu halisa hakikatan. Hata ambaye ni mkora aloswali Ijumaa alikaa ataka aonyeshe ule uchungu wake ya kwamba siwezi mimi kukipicha kitakatifu. Hatuwezi kabisa kuwatoa Waislamu kwenye maadili yao. Sasa ati asimame Mkristo, kusimama kwake aseme mbona hapa aya yasema hivi na pale aya yasema hivi, si hiki kitabu kijagongana? Wewe Mkristo hivi utaka kuifanya ni mjuzi wa lugha ya Kiarabu kuwashinda Waislamu walosoma Kiarabu kwa kitabu chao? Hatubabaishwi wala hatubabaiki, na Qur'ani itabaki vile vile twahara safi ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Kwa hivyo hapa asije akakwambia tone la manii ama udongo. Sisi tunasema kupitia kwa vitabu vya tafsiri, tone la manii halipatikani bila ya udongo, na hizo shahawa za kumwaga hayo manii, kama si udongo ungetefuta umwage nini? Hupachi, takuwa ukimwaga upepo na povu. Lakini kupitia kwa udongo ndiyo kupatikana umwagikaji wa manii. Shahawa zatokamana na nini? Shahawa zatokamana na chakula, shahawa zatokamana na shibe. Ndipo ukaambiwa kula kula nno hatari hatari sana kwa usalama kwa mabarobaro. Ndipo barobaro akaambiwa funga ikiwa hujaoa. Kufunga kutakudhuufisha dhuufisha, kuweka ndani masaa 24, wallahi utachemka. Ukichemka ni wepesi kuzini. Ukipiga konde moyo wako sitaki kuzini, utapiga sabuni utazimaliza madukani. Tumeelewana vizuri sana? Kwa hivyo utaona kwamba kuwa shahwa mara nyingi hutokamana na shibe, shibe hutokamana na chakula, chakula mpaka ukipande, kukipanda mpaka ukiweke kwenye udongo, kitoke ule chakula kimetokamana na udongo ambao ndio asili ya manii. Kwa hivyo pale pale, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, tumemuumba mwanadamu kwa asili ya udongo. Kwa hivyo Mkristo atakuwa hapati ndia hapo. Tayib, ndipo kasema huwa alladhi khalaqakum min turabin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba kwa udongo. Thumma min nutfatin, kisha kwa tone la manii. Thumma min alaqatin, kisha kwa pande la damu. Thumma yukhrijukum tifla, kisha akawatoa mkiwa ni watoto wadogo. Thumma litablughu ashuddahu, kisha mufikie, ili mufikie ule mwaka, miaka ya kubalighi, sasa miaka ya utu uzima. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa minkum thumma litakunu shuyukha, kisha muwe wazee wa kongwe, muzeeke. Wa minkum man yutawaffa, hapo Mwenyezi Mungu asema katika nyinyi kuna atakayefishwa min qabl, walitablughu ajala musamma, na ili mufikie muda ule maalumu uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya ya 67 katika suratu Ghafir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq, yule ambaye tunamzeesha tunamrudisha nyuma katika umbo, afala yaqiluna, basi hawayafikirii. Hii ni aya ya 68. Aya ya 69, kisha Mungu kaunganisha nini? Kaunganisha kumzungumza Mtume Muhammad. Na hapa pia pulika vizuri. Mungu kasema wama allamnahu shi'ra, hatukumfundisha Muhammad mashairi, wama yambaghi lahu, wala haimpasi, haikuelekea kamwe Muhammad kujua mashairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, huu ni ukumbusho na ni Qur'ani iliyo wazi. Kwa maana hii Qur'ani ni dhikr, ni ukumbusho na ni Qur'ani iliyo wazi. Hakufundishwa Mtume Muhammad mashairi, Wala halimpasi la Mtume Muhammad kujua mashairi. Ikhwatal iman, ukisikiliza aqwalul mufassirin kwenye aya hii utakuta jinsi Mwenyezi Mungu amewazungumza waimbaji mashairi kwa waimbaji mashairi walivyo, na zile fani mbili walizozichukua waimbaji mashairi katika almadhu walhijau. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini Mtume Muhammad hakufundishwa mashairi wala halimpasi kabisa la Mtume Muhammad kujua mashairi? Kwa sababu waimbaji mashairi Mwenyezi Mungu amewazungumza hivi katika Qur'an, ambalo halielekei la mtume kuwa hivyo, kuwa mwimbaji mshairi. Suratu Shuara mwisho mwisho, sura yenyewe ikaitwa sura ya waimbaji mashairi. Mwenyezi Mungu kasema haya, washuarau yattabi'uhumul ghawun, waimbaji mashairi wanafuatwa na wapotevu. Waimbaji mashairi wanafuatwa na wapotevu. Maana yake asema ay yattabi'uhumudh dhallun, wanawafuata waimbaji mashairi watu wapotevu. La ahla albasira, si vachu vekevu venye akili, warashad, vachu wapotevu ndivyo wanavyowafuata waimbaji mashairi. Ikiwa mwenye kumfuata mwimbaji shairi, lugha ya Qur'ani imewaita wapotevu wenye kufuata waimbaji mashairi, itakuwaje Waislamu? Wapotevu zaidi, au sivyo? Suratu Shuara. Kwa nini wapotevu? Qur'ani ikasema, humwambia Mtume Muhammad, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, huwaoni waimbaji mashairi kila barabara waishika wao. Ei, alam tara ayuha samiul aqilu, huoni hujui, ewe mwenye kusikiza, ewe mwenye akili, annahum, kuwa waimbaji mashairi, yaslukuna fil madihi wal hijai, washika barabara ya kusifu na kushambulia, kulla tariqin, kila barabara, yamdahuna shay'a, huja wakakisifu kitu, baada andhamuhu, baada ya kukikashifu kile kitu. Halikukosa shekh, chembe kimeingia nyamani. Ni kwa kuwa Mungu amewaeleza ndivyo alivyo waimbaji mashairi. Huja wakakisifu kitu baada ya kukikashifu, ama wakakikashifu kitu baada ya kukisifu. Wayuadhimuna shakhsa, huja wakamkuza mtu wakamtukuza mtu, baada an ihtaqaruhu, baada ya kumkejeli na kumdhili. Huja wakamkuza kwa kumsifu kwa mashairi, wakati huo pendo liko juu, wampenda ule mtu. Pendo likigeuka kumchukia, mashairi yakawa ni ya kumkashifu na kumwangusha. Si lugha ya Bahero hiyo, ni Qur'ani tukufu, Suratu Shuara, na haya ni maneno ya mufassirun. Imamu Tabari katika tafsiri yake, na kitabu cha Ibnu Jariri Tabari ndicho kitabu namba 1 duniani katika tafsiri. Namba 1 katika vitabu vya tafsiri ni kitabu cha Ibnu Jariri Tabari inayoitwa Tafsiru Tabari, juzu ya 19 safha 78, asema wa hadha mathalun, asema huu ni mfano, dharabahu Allahu lahum, Mungu amewapigia wao, kwa maana amewapigia washairi mfano, fiftitanihim, katika kule kufitini kwao, fil ujuhi allati yuftinuna fiha, kwenye njia ambao wao wanafanya hizo fitna, bighairi haqin, bila ya haki yoyote. Fayamdahuna bilbatil, waimbaji wa shairi huja wakasifu kwa ubatili, qauman, kuwasifu watu, wayahujuna akharin, wakenda wakawashambulia wengine kwa mashairi kwa sababu tu ya ubatili. Ona jinsi Mwenyezi Mungu alivyowalenga. Wa annahum yaquluna ma la yafalun, na kwamba waimbaji mashairi wanasema wasioyafanya. Eyukadhibun, wanasema uongo. Fayunsibuna li anfusihim ma lam ya'maluhu, hujitegemezea nafsi zao mambo ambayo hawakuyatenda kabisa, na haya hayastahiki kuya nao Mtume Muhammad. Ndipo Muhammad Mwenyezi Mungu asema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, kwa sababu hali ya waimbaji mashairi hali yao ni hii: akipenda husifu, akitukia hutukana.
Akipenda humkuza mtu akampeleka wingu wa saba, akitukia humshusha mtu ardhi ya saba. Ndivyo desturi ya waimbaji mashairi, na haya hayastahiki kupatikana kwa Mtume Muhammad. Wa annahum yaquluna ma la ya'malun. Abu Hayyani asema akhbara ta'ala ani shu'arai, Mwenyezi Mungu ameeleza kuhusu waimbaji mashairi, bil ahwali allati, kwa hali ambazo tukhalifu hala nubuwa, zakhtalifiana na hali ya unabii, hali ya utume, na annubuwa ni alwahi. Waimbaji mashairi hali zao zakhtalifiana na halu nubuwa. Idh amruhum, kwa sababu mambo yao waimbaji mashairi, kama dhukira, kama jinsi ilivyotajwa, min tibai lghuwati lahum, ni katika kufuatwa na wapotevu. Waimbaji mashairi hufuatwa na watu wapotevu. Wasulukihim, na kule kushika kwao, afanina alkalami, fani za maneno, min madhi shay'i wa dhambihi, katika kusifu kitu na kulani kitu. Wa nisbati ma la yakau minhum ilay, na kujitegemeza mambo ambao hawanayo kabisa. Wa hadha mukhalifun li hali nubuwa, na hii yatafautiana na hali ya utume. Fa innaha tariqatun wahida, hali ya nubuwa ni barabara moja, la yattabi'uha illa rashidun, hawaifuati isipokuwa wale waongofu. Ndipo Mwenyezi Mungu asema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, kwa sababu hali ya waimbaji mashairi ni hiyo. Tambih, wanavyoni kisha wakasema uzindushi, kwa kuwa anazindusha waimbaji mashairi, na hii ni lugha ya Qur'an. Asema shi'ri ni nini? Asema shi'ri, ashi'ru babu minal kalami, ni mlango katika maneno. Hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabihun, uzuri wa mashairi ni uzuri na uovu wa mashairi ni uovu. Mtu aamuapo kukutungia mashairi mazuri, utaona utamu wa fani hii, na aamuapo shekhe kukukashifu, utaona uchafu wa fani hii. Wa innama dhamma taala, na Mwenyezi Mungu amelani na kukashifu mashairi, lima fihi minal mughalati, kwa yale yanayopatikana ndani katika watu kukeuka mpaka sana, wale waimbaji mashairi kukeuka mpaka sana, wal ifrati, na kule kukeuka mpaka, fil madihi wal hijai, katika kusifu na katika kuchukana. Na ni kweli jamanini, Qur'ani ndiyo hii tunaotafsiriana jama, na ni sisi tunaosikiliza makaseti ya waimbaji tofauti tofauti, kwenye kusifu kwake wanawake na kwenye kukashifu kwake wanawake. Wakisifiwa wanawake na waimbaji mashairi, ikawa milolongo kwa milolongo, wakafanya uchafu. Ndipo ukaona wengi katika waimbaji huwa wazinifu, na wengi katika waimbaji huwa wana watoto wa nje ya ndoa wengi. Kwa nini? Huwa amemsifu mrembo, mwenye kusifiwa akasema ni yeye. Sasa kila mmoja atakawe namba ya kwanza kumfuatia, uharibifu ukapatikana. Ikiwa hali ni hiyo, haistahiki hali hii kuwa na Mtume Muhammad. Ndio Mwenyezi Mungu asema wama allamnahu shi'ra, hatukumfundisha mashairi wala haimpasi kabisa Mtume Muhammad kujua mashairi. Wa mujawazati haddi alqasdi fihi, kukeuka mpaka wa makusudio kwenye shairi, mshairi au washairi, hata yufadhilu ajbana nnasi, mpaka waweza kumfadhilisha na kumtukuza muoga wa watu. Mtu muoga fisi, lakini akaja akatungiwa mashairi ya ushujaa, ukamuona simba yeye. Ala antaratin, akasifiwa ajbana nnasi kuliko Antara. Antara ni moja katika mashujaa. Sasa muoga akasifiwa na mshairi, ukamuona huyu simba, na simba shujaa ukamuona fisi wa kuotea. Kiangushwa chona shujaa, na yeye akenda kati ya mdomo wa sadaka. Ndio hali ya waimbaji mashairi. Wa ashahahum ala hatimin, waimbaji mashairi waweza kumsifu bakhili. Tena hapa asema ashaha, kuna albukhlu washuhu, kuna albukhlu washuhu.
Albukhlu washuhu ni tofauti. Ubakhili haujambo kuliko ashuhu. Ashuhu, Mtume kaomba katika dua pia asimfanye katika wale watu ambao wana shuhu, kwa sababu mtu akiwa na shuhu huwa hata kula nafsi yake pia huona uchoyo. Sasa mtu afikie kiwango kuwa choyo wa kula mwenyewe, atamlisha mke mtu huyo? Atalisha watoto mtu huyo? Ndio wale watu ambao mahisabu masaa 24 la chenji ya shilingi 5 dala kwa lugha ya wana wetu. Ikiwa hukunrudishia baba, aweza kukutambua kipande kichi cha ngoto, akusugue ngoto ya kisawa sawa, kisha kwamba kuiulize dala yangu iko wapi? Ni hawa wachu wa hesabu watakuwa. Ikiwa dala masikini ya Mungu amesuguliwa ngoto, kama hakurudisha chenji ya 100 hatutamtafutia sanda. Huyo ni mtu shahihun, jitu shuh, ubakhili haujambo. Sasa mwimbaji mshairi huyu ambaye ni muovu, ambaye ana hii yani kilma hiki cha ashuh, aweza akasifiwa akawa ni mtoaji kuliko hata yule yani Hatimi Tayyi ambaye alisifika kwa Waarabu kwamba kuwa ni mtoaji na alipigiwa mifano kwa utoaji, akasifiwa bakhili kuliko humtoaji, na akachukanwa mtoaji akaonekana kwamba kuwa hafai lolote. Ndio desturi awashairi walivyo. Wayubhitul baria, waweza wakankashifu na kuntuhumu alochakasika. Mtu akawa ameketi mwenyewe amejihifadhi, hana doa na hakuna alokosa doa, lakini kwa kujitahidi waweza ukajiona huna doa na ukawa nayo, lakini ikawa pengine ni vile vijidoa vidoa ambao havijambo, atharati na hafawati, vijikosakosa ambavyo havina budi, havimwepuki mwanadamu. Akaja akachafua, akamuimbia ama akamtolea kaseti, akawa hawezi hata kutembea barabarani yule alotolewa kaseti. Ndivyo desturi washairi walivyo jamaa, na kaseti twazisikia. Ukatolewa kaseti ukawa watamani kutembea barabarani, ukazungumzwa kutoka kidole chako cha gumba mpaka nyele ya mwisho wa kishogo chako, akawa hukuwasha tu na kukuchefua, ukashindwa kutembea. Waimbaji mashairi hapo ni kipindi amekutukia. Lakini ikigeuka pendo, shekhe atakutolea kaseti uonekane ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Huwa alosifiwa si mwanadamu, hum malaika. Ndivyo waimbaji mashairi. Na barabara hii haifai kuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo akasema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Wayufsiqu taqiya, waimbaji mashairi waweza kumfanya fasiki mtu mcha Mungu, mcha Mungu akafanywa mfasiki alotoka katika twaa. Warubama rafa'u shakhsan ila al-auji, mwimbaji shairi aweza kumuinua mtu akampeleka juu mawinguni huko wakati anapompenda. Thumma idha ghadibu alaihim, kisha wanaponkasirikia, anzaluhu ila alhadidi, huja wakateremsha chini tena chini kabisa. Wa hadha mushahadun malmusun, na haya yashuhudiwa na kila mmoja ayaona, min akthari shuarai, kwa wengi wa waimbaji mashairi, illa man istathnahu Allahu azza wa jalla, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewavua. Kuna waimbaji mashairi Mwenyezi Mungu amewatoa kwenye sifa hizo. Washairu, na mshairi, kad yamdahu shay'an, aweza kukisifu kitu, wayadhumuhu, na akakitukana kitu, bihalawati lisanihi, kwa utamu wa maneno yake, wa quwwati bayanihi, na bayana yake ya nguvu. Na Mtume asema inna minal bayani la sihran, hakika ubainifu ni sihri, waweza kulewa kwa maneno, akakulewesha kwa mashairi, mara ikawa tayari amekusifu na wewe ukatakabar, ama akakukashifu na wewe ukanyongeka. Ndivyo desturi ya waimbaji mashairi walivyo. Kuna mwimbaji mshairi mmoja nimeiona kwenye hadithi, siikumbuki katika kitabu gani, ikiwa nitakosea Mungu anisamehe, lakini hakikatan ni Al-Farazdaq. Wa huyu Ndiye atakayebeba bendera za mashairi ya waimbaji mashairi kuingia motoni. Alikuwa ni mchafu katika mashairi Farazdak. Watu wenye kusoma adab, abakisomeshwa Farazdak mashairi yake na msimamo wake, huwa atabeba bendera ya waimbaji mashairi motoni. Asema kulitajwa hapa, ametaja ni Muhammad Ali Sabuni katika Safwatu Tafasir. Farazdak huyu aliimba baiti za nyimbo mbele ya mfalme Suleiman ibn Abdul Malik. Alichunga shairi huyo, na katika mkusanyiko wa mashairi yake alizungumza kuhusu wanawake warembo twahara, wanawali tena wale ambao ni bikra. Basi kwa uchafu wake huyu jamaa akasema, fabitna kaannahunna musarraatun wabittu afudhu aghlaqa alkhitami. Maneno uchafu. Alisema fabitna, hawa warembo wasichana walilala kama kwamba wamepagawa, wamekosa fahamu, walilala wakawa hawajichambui. Sasa walipolala hawajichambui, wabitu afudhu aghlaqa alkhitami, na mimi nikalala nikiwa nafungua fungua zile zifundo na vifungo fungo vyao. Yani alimaanisha kwamba wanawali hawa walipolala kama ambao wamepandisha mapepo hawajifahamu, na yeye alianza kufungua zile bikra bikra za, yani alivachefua kwa kuondosha ubikira wao. Aliponena maneno haya, Suleiman akamwambia, qad wajaba alaika alhaddu, imewajibika upigwe hadi wewe, kwa sababu maneno uliyosema ni machafu kuhusu wanawake. Faqala Farazdak, akasema, ya amira almu'minina, ewe amiri wa waumini, inna Allaha qad daraa anni alhadda, hakika Mwenyezi Mungu ameniepushia mimi hadi, wewe hata kunipiga bure. Mungu amekuepushia vipi hadi? Akasema Mwenyezi Mungu asema katika suratu Shuara, na mimi ni shairi, alam tara annahum fi kulli wadi yahimun, huoni kwamba kuwa hawa washairi kila barabara huifuata? Wa annahum yaquluna ma la yafalun, na kwamba washairi husema wasioyafanya. Na mimi mmenena, sio kwamba kuwa mmefanya, ni uimbaji ushairi. Subhanallah. Aliposema hivyo, Zamakhshari katika kitabu chake Al-Kashaf juzu ya 3 safha 271 asema faafa anhu, akansamehe. Hapigiki tena huyo, sio kwa sababu amesema kweli. Akasema sio kwamba kuwa nilifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniepusha hadi. Kwa kusemaje? Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, kwa sababu husifu wapendapo wakachukana watukiapo. Kisha akasema wa annahum yaquluna ma la yafalun, wasema wasioyafanya. Na mimi nilisema tu kuwa walipokosa fahamu nilikuwa kifungua fungua ule ubikira wao, mmesema tu, sio kwamba kuwa nimefanya. Suleiman bin Abdul Malik akansamehe. Hali ikiwa ni hii, ndiyo isiwezekane Mtume Muhammad kujua mashairi wala kufundishwa. Mungu akanchakasa kwa kusema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Sasa hapa ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawatoa wawe hawana sifa hizi, wapi? Mwisho mwisho wa suratu Shuara, illa alladhina amanu wa amilus salihat, isipokuwa wale waimbaji mashairi walomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya amali mzuri. Kwa maana sadaqu fi imanihim, wameswadiki katika imani zao. Wa akhlasu fi a'malihim, wakafanya ikhlasi katika amali zao. Wa dhakaru llaha kathiran, wakamtaja Mungu sana. Yani wale ambao huchunga mashairi katika chungo zao wakawa huzungumza Mwenyezi Mungu, wanazungumza tauhidi, hawa ndio wamevuliwa kwenye hukumu kama hii. Kisha asemaje? Lam yushghilhum shi'r, halikuwashughulisha wao mashairi an dhikrillahi, na kumtaja Mwenyezi Mungu. Walam yaj'aluhu hammahu, hawakuyafanya mashairi kwamba kuwa ndio bidii yao na nguvu zao, au kwamba kuwa ndio dini yao hasa. Wantasaru, na wakajinusuru wakajitetea, min ba'di ma dhulimu, baada ya kudhulumiwa. Hawa ndio mashairi washairi wanaotakiwa kana, yani walijitetea baada ya kudhulumiwa. Kama Mtume Muhammad alikuwa na waimbaji wake mashairi kina Hassan bin Thabit, kwa maana Mashairi yakitoka kwa upande wa makafiri wakimtukana mtume na wakiikashifu dini, na mtume akimwambia Hassan bin Thabit, washambulie, ulimi wako ni mkali kwao kushinda hata kupigwa kwa panga. Akipewa oda hiyo Hassan bin Thabit huja akasimama, na alikuwa mwana hodari, akaja akayamimina sasa huwajibu makafiri lugha ya mashairi kwa kuwatukana kama wanavyomtukana Mtume Muhammad na kulishajiisha jeshi la Kiislamu. Hawa ndivyo washairi ambao Mungu amesema illa alladhina amanu, si wale wa kusifu warembo na kutukana warembo, sio hao. Ei hajjul mushrikin, wale walowashambulia washirikina, difaan anil haqi, kwa ajili ya kuitetea haki, wa nusratan lilislam, na kwa ajili ya kuunusuru Uislamu. Kisha akasema wantasaru min ba'di ma dhulimu wasayalamu alladhina dhalamu, watakuja jua wale walojidhulumu. Waidun am fi kulli dhalimin, ni onyo kali kwa kila dhalimu. Tatafattatu lahu alqulub wa tatasaddau lihaulihi alakbad, nyoyo zipasuke pasuke na maini vile vile yapasuke pasuke kwa kuyasikia haya. Wasayalamu dhalimuna, madhalimu watakuja jua. Almuaduna lida'wati llah, wenye kuipiga vita da'wa ya Allah. Wa ma'ahum shu'ara'u lghawun, wakiwa pamoja na wao waimbaji mashairi wapotofu. Watajua nini? Aya munqalabin yanqalibun, yani ni maregeo gani watakaoregea. Aya marja'in, ni maregeleo gani yarji'una ilayhim, watakaoyaregelea. Wa ayu masirin, vile vile kwa maana maregeo gani yasiruna ilayhi. Fa inna marja'ahum ila aliqab, maregeo yao ni kwenye mateso. Wa huwa sharru marja'in, na ni maregeo ambao ni shari. Wa masirahum ila nar, na marudio yao ni motoni. Wa huwa aqbahu masirin, na ni maregeleo ambao ni maovu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumpia. Wa man nu'ammirhu, na tunayemzeesha. Nunakisu fil khalqi, tunamrudisha nyuma katika umbile lake. Afala yaqiluna, basi hawafikirii. Wama allamnahu shi'ra, hatukumfundisha Muhammad mashairi. Wama yambaghi lahu, wala haimpasi Muhammad kujua mashairi wala kuimba mashairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, haukuwa huu usipokuwa ni ukumbusho na ni Qur'ani iliyo wazi. Inamuonya mtu gani? Liyundhira man kana hayyan, ili muonye hii Qur'ani alo hai. Kwa hivyo alokufa hawezi kuonyeka. Kwa nini? Qur'ani. Na hii ni aya iko katika hiyo hiyo suratu Yasini tunaosomea wafu, liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin, na neno litimie juu ya makafiri. Ni aya ya 68 mpaka aya ya 70. Akipenda Mwenyezi Mungu kesho tutaendelea aya ya 71 mpaka tutakapofika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya inshallah. Kama una suala kwa tuliyozungumza uliza. Kama kuna suala uliza. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ustadhi, mimi nilisikia riwaya kutoka kwa ndugu zetu wa Mashia na akanipa na dalili ya hadithi, lakini unajua mimi nilikuwa na wasiwasi na sikumwamini.
Naam. Basi kwanza afwan, jazakallah khair. Yani hiyo riwaya uliyoipata sema kwa hawa mashia, siseme ndugu zetu, si ndugu zetu ndarandara hawa. Naam.
Nasema bana, kabla ya Nabii Adam kulikuwa na binadamu wengine. Sasa hapo mimi ndo nitatiza napo.
Sisi tunajua kiumbe cha kwanza ni Adamu kwa mujibu wa Qurani tukufu, na ndiye baba wa walimwengu wote, na walete dalili za kuthibitisha kuchangulia kiumbe kabla ya Adamu. Ama ikiwa viumbe vikubwa vya kumchambulia kiumbe mwanadamu, mwanadamu alikuja kiumbe cha mwisho. Kulikuwa mbingu, kulikuwa ardhi, hata majini hawa waliwachangulia wanadamu, alaisa kadhalika sampulie. Lakini waelete mambo kwa ufafanuzi wao.
Wasilete mambo ambao ni ya kutia shaka wasikilizaji ama waumini kwenye kitabu ambacho hakina shaka. Mafumo, propaganda zao ni nyingi. Twajua kuna viumbe vilivyomchangulia mwanadamu, lakini walivieleze kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ili watu wastafidi. Naam.
Hiyo nitaka kukupa hadithi ustadhi, nimefika mimi kwenye hesabu kidogo tu ya kuwa yasema kuwa kweli kulikuwa kuna binadamu kabla ya Nabii Adam. Sasa mimi yanitatiza hiyo hadithi, anaitoa wapi?
Sasa twataka umbane vizuri sana, atoe hiyo hadithi aliitoa wapi, ya mwanadamu gani alonchangulia Adamu, ili Adamu ave si baba naye pia mwana kama sisi. Basi hatuna kero sisi, tutawaandama tu, lakini wasichwambie kwamba kwa pengine ni ule panya wao walioko kwenye jabali ambaye hajatoka mpaka leo. Lakini sisi twajua Adamu ni baba yetu. Kama kuna kiumbe mwanadamu kabla ya Adamu, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hatuna wasiwasi. Akhar. Naam. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utaja washairi aina mbili, aina moja wanaofuatwa na wapotofu na aina moja wale waongofu.
Naam.
Mara nyingi katika madarasa utasikia maalimu wetu watuambia kwa kusisitiza ile nukta anaosema, anasema mshairi amesema hivi.
Shairi. Naam. Naam.
Sasa bila kufafanua ni mshairi wa upande gani?
Jazakallahu khair. Ni kweli katika madarasa tunakuta wahadhiri huweza kukusomea aya, swali mzuri, akakutafsiria hadithi, kisha katika kutilia mkazo ama kukurubisha maana pia kwambia hata mshairi fulani amesema. Akiyatoa yale mashairi huwa yameshuka mfumo mmoja kwa maana ya aya na kwa maana ya hadithi. Ndivyo hawa washairi Mungu alosema illa alladhina amanu, isipokuwa waloamini. Hawa sivyo wale wa kuchefua wapendapo na kusifu, wa kusifu wapendapo na kuchefua watukiapo. Hawa katika waimbaji mashairi ambao ndivyo wanaotakiwa, ilokuja istithnai katika suratu Shuara mwisho mwisho. Hata ukishika ni tafsiri ya Kiswahili utakuta kwamba utakuta katika tafsiri hizi za Kiswahili pia ameeleza katika sherehe ya kwamba hawa illa alladhina amanu wa amilu salihati ni kina nani? Kwa sababu hata tumeona Hassan bin Thabit alikuwa ni mshairi, tena watu wajua kwamba kuwa ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa kuwa walikuwa wametoka kwenye mfumo huu ambao si mfumo mzuri wa waimbaji mashairi, mafumu. Lakini uangalia hata katika siasa, katika siasa mbunge tumpendao, kana mimi ni mshairi, tachunga chungo za kunsifu ili watu wote wampe kura, na siku ngeukapo simpendi tena, ninchungie chungo za kunchukana watu wote wasimpe kura. Wakati nilipompenda kantokeza kampeka kwa watu kwamba kuwa malaika na watu wote wataka baraka zake, na wakati nilipontukia kawaonyesha watu hun shetani na watu wote wakankimbia. Hawa mbashairi waovu. Lakini washairi wema wako wanaochunga chungo pengine tendi ambazo wewe ukizisikia wataka uzisikie tu, uisikie kaseti huzungumza kuhusu maisha ya ndoa ya mwanamke. We kama mke nyumbani watakiwa ukae vipi na mumeo, chungo ambazo maana yake amestambiti kupitia kwa aya na kupitia kwa hadithi. Kisha kaseti nyingine humzungumza kuhusu mume, mume wataka uwe vipi na tangamano la mkeo, nasaha ambazo ni nasaha za Kiislamu. Hao ndio washairi tunaowapenda, tufao kusikiza nyimbo zao. Lakini hawa kuwa usiku zima silali utoko na povu kwa kukupenda, hawa hatuna haja nao sisi. Barakallahu fik. Naam. Sawa babangu, jazakallahu khair.
Naam ustadh. Na mashia, ukishajua huyu ni Shia, mathalan wewe waruhusiwa umswalie?
Naam baba. Ishia.
Shia jirani yako ajua huyu ni Shia na amefikiwa na mauti, sasa nkuja msikitini ile swaliwa.
Masala kunswalia kimimi sinswalii kwa sababu itikadi yangu nkafiri, na kafiri haswaliwi, siogopi mimi kusema hivyo. Ama kwenda kushiriki kwenda kuzikwa si lolote, Si kama kwenda kunzika punda tu, wakati pia wachu sikuandama punda ndo kuzikwa akaenda kanini, au sivyo? Na yeye kwenda lile ngofu ni gofu ni mfu inyengarika. Umefahamiana? Halifai kuwatwa, litatoa harufu lichupa ugonjwa. Sasa nkana kwenda kumbiria tu, lakini jeneza ya Shia ikitiwa msikitini, mimi kivyangu mimi sinswali, kwa sababu akwali zenye nguvu zenye kutegemeleka kuhusu ukafiri wao, mbali kuhusu fikra yao kwenye Qur'ani, fikra yao kwenye malaika, fikra yao kwenye mitume, fikra yao kwenye Ali na maneno waliozungumza. Wallahi, pana fatwa ya wanavyoni ya kwamba hata mshia usimuozeshe binti yako, kwa sababu wamefika mbali katika uovu. Barakallahu fik. Akhar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Nilikuwa nauliza hao washehe wengine wa kuimba kaswida, hawa wengine ambao huimba kaswida hizi za mangoma twari na nini.
Naam. Ukiimba kasida, kasida tukiipacha ina maana, na maana hayapingani na Qur'ani wala hadithi, tutachukua kwamba kuwa sisi ni nasaha. Lakini ukichuimbia kasida nza kutawasali, ukitawasali umuate Mungu, uande birasulillahi walbadawi wa rijali min bani alawi, tutakuatia mwenyewe. Tuna haja kasida hizo. Twataka kasida za tauhidi, kasida za uchamungu, kasida ambazo zitakupa uzoefu vile vile katika wahdaniyatullah. Tutafautisheni hapo ndugu zangu. Naam.
Sasa na hizi kupiga ngoma kwenye misikiti ya watu wa ngoma pamoja na nyimbo nyingine.
Msikiti si kanisa, na sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika misikiti haitaki midundo. Msikiti ataka khushui na utuifu wa swala, na hakuna ibada ya kumpeka mtu peponi, kuingia peponi kwa ngoma. Na kama mtu hungia peponi kwa ngoma, kuna wacho mahodari ya ngoma wangetushinda, wangelingia wengi katika hiyo pepo. Lakini Mungu hakuweka kwamba kwa pepo hupatikana kwa mdundo, pepo hupatikana kwa utiifu. Msikiti hauhusiani na watu kupiga magoma. Licha kupiga magoma, hata maneno ya sauti ya hali ya juu yasiyokuwa dhikrullah pia makosa katika msikiti. Tumeelewana sana. Kisha tutofautishe mwanangu, tusiwafanye Wakristo wakiata Ukristo wakiata kanisa kwa sababu dini gani hii ya ngoma, wasije msikitini wakaona tumetoka wapi tumeenda wapi. Mbona tumetoka ngomani tumekuja matwarini, na zote ngoma tuziacheni, kwa sababu wenzetu wapate kuvutika na misikiti yetu. Wallahu aalam. Naam.
Je, ustadh, nauliza kama ni Mtume aliwahi kuenda katika mazishi ya makafiri? Aliwahi kuhudhuria Mtume?
Naam.
Mtume aliwahi kuhudhuria katika mazishi ya makafiri?
Sikumbuki kwamba kuwa mtume kahudhuria mazishi ya kafiri, sikumbuki. Tumefahamiana sana. Lakini kwenye sharia yetu, rafiki yako kafiri ameenda kuzikwa, ukenda kuhudhuria mazishi yake si tabu, kwa sababu hutoandama mila yao, wala usiingie katika kanisa, wala usimwambie Allahumma ighfir lahu warhamhu, kwa sababu hata kuzuru makafiri sisi tumejuziwa na aloamrisha ziara ni Mtume, kwamba kwa kuzuru makaburi kutawakumbusha nyinyi akhira, na makaburi ya makafiri pia waweza kuyatembelea ili ujikumbushe kwamba kwa hawa wamelala katika makaburi wakiwa wako nje ya haki, walimpinga Mola wao. Tumefahamiana? Kwa sababu pana hadithi inayosema ukipita kwenye kaburi la kafiri fabashirhu binnar, mpaka ulipopita kwa kuwa umezuru, ndivyo sivyo? Ndipo ukaona hata katika msiba wa wasiokuwa Waislamu, ikiwa muna ihsani na muamala wa kijirani, unaweza kwenda kuambia poleni sana kwa waliosibu, kwisha kazi, ili tu pengine nia yako kwenye hayo unaweza kuvuta wengine kusema kwamba kwa hao Waislamu shekhe, mambo yao hayafanani na sisi kabisa, hawa ni watu wa imani kikweli kweli.
Na wakati mwingine aweza mjirani wako ni Mkristo amekufa akakuletea kitabu ujaze na wewe kama utatoa 100 ama 200 kwa lengo la kuchanga kwenda kuitoa ile maiti ambao huchochoma firijini. Alesa kadhalika. Msimamo wangu ni kwa kuwa sio kwamba kuwapata madhambi ukitoa mjirani yako, ni kwa kuwa nifanywe mpango enda katolewa uondoke ule udhia, yani masala ya kuondoka udhia, na pengine kupitia kwa hilo innamal a'malu binniyat, aweza mtu akasilimu pia ambaye hupia ametoa msaada wake katika kusaidia maiti yetu kutolewa mochari. Hii ni dini ya imani kweli kweli. Nionyeshe mwalimu nende nikasilimu, utakuwa wewe umefanya jambo la ubora. Tumeelewana? Mambo kwa mipango na mambo kwa utaratibu na mambo kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu dini yetu ni dini ya nidhamu ilotufundisha kukaa popote na yoyote na tusipate matatizo yoyote. Naam.
Naam ustadh, swali la nyongeza hapa kwetu msikitini sisi, mbona tulete hizi miradi za Ramadhani na misikiti mingine watoa?
Naam. Naam. Kwa kuwa hatutaki wenyewe.
Kwa hivyo si makosa, si makosa kutoa.
Ha? Mpaka tuliposema kwamba kuwa hatutaki, kwa kuwa tuna njia tulizopewa na mtume wetu kuleta nyiradi. Njia hizo zikifuatwa sisi njia ikiwa hazifuatwi sisi hatutaki. Kuomba ni kila mtu uhuru wa kuomba kivyake kwa sauti ya chini, tusishawishi wengine. Lakini kuomba kwa mikelele hatutaki kufananisha nyumba takatifu na majumba mengine ambao mfujo lingi hayaitwi maombi. Inasemaje haya? Ud'u rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl. Hata ukisoma Suratu Maryam, Suratu Maryam inasema kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain, kisha inasema dhikru rahmati rabbika abdahu, kisha idh nada rabbahu nidaan. Tafuta mswafu wa tafsiri ya Kiswahili, mimi si tafsiri, wewe mwenyewe tu ujitoe mushkili. Hii idhnada rabbahu nidaan khafia, maana yake ni nini? Bas tutapata miongozo. Na Mtume swalla sallam ndiye kiongozi wetu. Maswahaba walikuwa ni wanafunzi wake, waliweko misikitini, na baada ya swala wakileta nyiradi, walileta vipi? Na saumu ya Ramadhani kawahi kufunga, na katika kila kipindi baada ya swala walifanya vipi? Tunlengeni yeye, tutayapata haya tuyapatao kwenye misikiti mingine. Angalia leo tarawehe katika baadhi ya misikiti, tukisema kwa kuwa ni fujo hatutokosea, na kunatakana khushua. Maana ikisha kupigwa raka mbili shekhe, huwa ni mikele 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 mikele. Sasa la ilaha illallah aljannata ila bika minan nar Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah. Ile umeota kusema ya Allah, huwa wamempa direction imamu, ya Allahu akbar, lala mbele. Hii itakuwa ni kuimbisha kwaya bwana. Hakuna kuimbisha kwaya katika misikiti. Tuweni na nidhamu katika misikiti, tuweni na nidhamu katika ibada, na hatutishiki sisi kusema hivyo, kwa sababu khaira alhadi hadi wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ustadhi, kama hii alfajiri, muadhini alfajiri, salatu khairu min an-nawm, vipi mambo yake?
Sema as-salatu khairun minan naum,
Yafaa ile ama
ndivyo ilivyo. Akisema as-salatu khairun minan naum, sema as-salatu khairun minan naum, kwa sababu nasema akiadhini mwadhini, sema anavyosema mwadhini. Sawa? Nikuulize swala na mimi ha? Akiadhini mwadhini, sema anavyosema mwadhini. Haya, mimi mwadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, utasemaje? Jazakallahu khair. Kwa hivyo usisikie Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalalu. Wewe mtu wa bid'a, nani kakwambia jalla jalalu? Hakuna, kwa sababu hadithi inasema akiadhini mwadhini, sema anavyosema mwadhini, wala sema rabbi ighfirli warhamni, sijui nini nini nini, maneno mengi yasiyokuwa neno. Na mwenye kuadhini aande adhana tu, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho.
Asianze kwa waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, ukaanza adhana. Kisha ukimaliza adhana, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii nasema ni sharrul umur wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin. Sote tumeshirikiana leo kulisema hili, kwa hivyo sitashambuliwa peke yangu. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna tibaa.
Katika vita vya Badr, Mtume alimsifu mshairi alipokuwa katika vita baina ya Waislamu na makafiri, akamsifu Mtume, akampongeza yule mshairi alipowahimiza watu wapigane. Sasa katika hiyo hadithi ya inayosema mashairi ni vibaya katika Suratul Shura,
Naam, si tayari ushaijibu? Si ushaijibu? Na simeshasema, sinichomoe.
lakini Mtume alimsifu yule.
Nishasema mimi ya kwamba washairi waloshambuliwa mbali wasotakikana na mashairi watakiwao ni mbali. Qurani ikaweka wazi illa alladhina amanu. Na katika vita vya Badru walisimama waimbaji mashairi ambao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawashambulia makafiri, na Mtume akawaambia ulimi wako kwao hushinda kutindwa kwa panga, wa mambo asidhie.
Ustadh, hapa jana tulizungumza habari ya maiti kuadhiniwa na kukimiwa.
Naam.
Je, huyu mtoto akizaliwa kuadhiniwa na kukimiwa vipi?
Bila shaka hapa tukaambiwa muadhinieni na mumkimie, kule katwambia musimuadhinie musinkimie. Na Muislamu hufanya ibada kwa kufanya aliloamrishwa na hufanya ibada kwa kukomeka kwa alilokatazwa. Nkama wanawake makinikeni, nkana wanawake, mwanamke sana tumeulizwa swala, mimi nimeulizwa, aweza kupiga sindano ama kula dawa ili amalize kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Jawabu yangu ilikuwa damu za ada kwa wanawake wameumbiwa wanawake wa Adamu, nshati walikubali. Na mwanadamu humwabudu Mungu kwenye kutenda na kumwabudu Mungu kwenye kukatazika. Kama ambavyo mwanamke yuwaswali akiva twahara kwa kuwa ameambiwa, na atekuswali akiva si twahara kwa sababu ameambiwa. Huu ndio msimamo na hii ndiyo dini. Kwa hivyo hapa akiadhiniwa iko hata pana kitabu pengine nikwambie, sijui kama Wasuudi wamekitoa kwa lugha ya Kiingereza. Siku hizi wanajitahidi, Mungu awajaze khairi, kila kitabu wanakifanyia tarjama, ay Tuhfatul Maududi fi Ahkamil Mauludi. Hiki ni kitabu mumtaz cha Ibnul Qayyim Al-Jawziyya kinachozungumza ahkamul mauludi, hukumu za aliyezaliwa. Utakuta hayo yako, lakini kule yako mengine yasiyokuwa haya yaliyoko kule baada ya kufukiwa ni ukimweka kaburini, bismillah wa ala millati rasulillah. Baada ya kumfukia, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Hiyo ndio khair alhadi. Barakallahu fik. Khala alaykum salam.
Salamu alaikum sana. Swali langu kwa kuzika makafiri, ile mazishi, kuhudhuria mazishi ya makafiri, vile ulivyosema kwamba Shia itikadi yetu kwamba ni makafiri, na Mtume Mwenyezi Mungu alimkataza kusimama kwa kaburi la mnafiki la Ubay bin Salul aliposema wala takum ala qabri mata abada.
Ko naam. Wewe hukusimama ulipokwenda uko mbali, katika ule muamala tu kabisa, alaysa kadhalik, muamala kusema huu jirani yangu na mimi kenda kule, mmekwenda kwa lengo. Na hapa sana ninapolenga mimi ni lengo la hata ukenda kwenye mazishi ya rafiki yako kafiri, lipatikane lile lengo, wewe uko katika dawa yako. Pengine hapa kirudi kwenye mazishi tarudi na mmoja ama wawili, kwa kule kuhudhuria kwangu tu kimwakilisha mtume kidawa, lakini uko kando kwa sababu huombi kama wanavyombao, ama wende tu wakisha kufika wewe upige urudi, ili tu wamekuona, kwa sababu le muamala wenu wa haki za ujirani ndio kusudio. Tufunge Please.
Swali langu
Naam.
Jana ustadhi ulisema katika kwenda makaburini pale.
Naam.
Je, kisawasawa ni wakati mnazika yule, ni watoto waongoze katika kuomba dua ama ni Waislamu wote wamtolee dua maiti?
Kwa kuwa amri ya Mtume nasema istaghfiru, mtakieni istighfari, ni nyinyi mulopewa amri mufanye istighfari. Kwa hivyo itakuwa uzuri ni kila mmoja afanye istighfari kivake, afanye istighfari ule aliyekufa. Allahumma, ikiwa pengine ni katika mautinu taalim, ule akisema wengine kuitikia amin ni kwa sababu ya kuwapa funzo. Lakini nasema toka siku hiyo mpaka leo watu bado tu hawajakuwa na funzo Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinuhu fil janna. Watu wajitahidi ili baada ya mazishi kila mmoja ataweza kufanya istighfari kivyake. Sawa jamaa? Maliza. Ngoja, ngoja. Naam.
Je, katika kutoa hiyo dua mwafaa nyote muelekee kibla ama watu waelekee kaburi?
Kivovote vile mulivyosimama, kwa sababu ndua tu ile, japo kuwa iko la maombi mazuri kuelekea kibla ni sawa, lakini kwenye mazishi mumefikiwa vile mulivyosimama, mwaomba tu, hakuna wasiwasi wote,
Kwa hivyo haitakuwa hakuna makosa mmoja akisimama akitolea dua wote wakiatia.
ikiwa kwa ajili ya kuwafunza nyinyi.
Mimi nilikuwa na uzito kidogo, nikiwa na tajiri yangu Baniani. Sasa nikienda nikakusudia mimi wachoma, lakini niliona.
Takujibu baada ya tarawih. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.